Oh, iko wapi? Sioni. Habari. Nafurahi kukuona. Jina langu ni Birigita. Nina kitu ambacho hakifurahishi. Nimepoteza pete yangu ya harusi, ile ambayo nilivishwa na mume wangu wakati wa harusi yetu. Sijui imeenda wapi, siioni kabisa. Na ina maana kubwa kwangu na hata haikuwa na jina. Subiri, nitashuka sasa. Samahani. Siko sawa kabisa leo. Angalia hapa. Hii ni pete nilipata wakati mume wangu aliponichumbia. Lakini nilivishwa pete nyingine nilipoolewa na ni ile ya goldi. Labda ilikuwa na vijiwe vidogo vitano ndani yake. Ndiyo, siyo hii hapa. Je, umeona? Hapana, hapana, ni ndogo sana, inawezekana kuwa sehemu tu. Nisamehe tu leo, siku yangu ni mbaya sana. Ni nini? Subiri, ndiyo. Sawa, angalia hapa ni mstari wa Biblia. Sawa, angalia hapa ni mstari wa Biblia tunaoongelea leo, kondoo aliyepotea. Walimpoteza kondoo na hapa imeandikwa. Walimpata kondoo, labda kuna tumaini kwa namna yoyote, labda nitapata pete yangu leo. Ndiyo, ngoja tuone kutakuwa na nini hapa leo. Sasa kuwa tayari na angalia hapa. Ni hivi, kuna watu watakuwa hapa leo. Kuna Mr. Move. Habari yako Mr. Move? Atakuwa hapa. Ndiyo. Na kutakuwa na mtu mwingine, kutakuwa na Almari, atakuwa hapa pia. Na ngoja tutaona kitafanyika nini leo. Inafurahisha sana. Halafu Sixmia atakuja kutufundisha, halafu kutakuwa na kuimba na kuabudu na tutamalizia na maombi yetu ya ubunifu. Nafikiri inafurahisha sana na itakuwa nzuri na Mr. Move atakuja. Ninaendelea kufikiria iko wapi pete yangu. Itakuwa imepotea. Karibu Mr. Move. Ninaenda huku ndani kidogo.
Palala, palala, palala. Palala, palala, palala. Palala, palala. Palala, palala, palala. Palala, palala. Oh, habari zenu? Inapendeza sana kuwaona siku ya leo. Habari zenu? Nimefurahi kwa kweli kuwaona. Jina langu ni Mr. Move. Mr. Move. Oh, sisikii vizuri, sisikii. Ya phone, ngoja tuzitoe hizi. Tuzitoe hizi. Hapa sasa nawasikia vizuri hapa. Oh, kuna kitu hapa, kuna kitu. Nini hiki, nini hiki? Mtu ananipigia. Halo, halo. Kuna nini hapa? Hatusikilizani, hatusikilizani. Ngoja. Ngoja tuangalie huku, tuongeze hapa. Hapo. Tuongeze na huku. Tuongeze kidogo. Hapa. Sasa, hapo nakuona.
Habari Mr. Move. Ndiyo, upo vizuri kabisa.
Oh, vizuri sana, vizuri.
Leo tumezungumzia kuhusu kondoo aliyepotea. Hivyo nakupa kazi uandike nyimbo nzuri kwa heri.
Oh, inapendeza, inapendeza kweli. Nyimbo kuhusu kondoo aliyepotea. Inapendeza sana. Sasa nina kitabu changu hapa cha nyimbo, kwa hiyo itakuwa rahisi sana kuandika nyimbo kuhusu kondoo aliyepotea. Kitabu changu cha nyimbo cha zamani kweli kweli. Ngoja tuangalie hapa nyimbo kuhusu kondoo aliyepotea, tuangalie. Oh, nimegeuza kitabu. Hapa sasa naona vizuri. Kondoo aliyepotea.
Halo, halo, ni mimi.
Halo?
Ni mimi, Sungura naongea.
Ni wewe?
Ndio.
Nashangaza, waweza kuongea?
Ndio, naweza. Ni mwanadada Sungura, napenda kuimba. Kuchana, naimba. Nimewaza hivi, unajua kitabu kinachokera ni vizuri kama ukiimba kwa kurapu, kwa sababu watoto wanapenda.
Kitabu changu hamkipendi? Hapana, kitabu changu ni kizuri.
Hapana, vaa miwani yako ya kuzunguka.
Oh, miwani yangu ya mziki iko wapi?
Alafu imbia watoto kwa kurapu.
Miwani yangu ilikuwa hapa, iko wapi? Huku hiki nini hiki? Hebu toka, hebu njoo hapa. Ah, mbwa, mbwa. Huu ni mbwa, hii sio miwani. Miwani yangu iko wapi? Iko wapi? Huku kuna nini huku? Oh, kofia. Ah, hii sio miwani. Miwani yangu iko wapi? Miwani, miwani huku. Oh, hii hapa nimeipata. Miwani yangu ngoja nitoe hii ndogo, niweke miwani yangu nzuri ya kuandikia nyimbo. Ah, sasa nawaona vizuri. Hey. Oh, sasa naweza kuandika nyimbo kwa ufasaha zaidi. Leo tutapiga ngoma leo. Leo tutapiga ngoma. Ngoja tutesti hapa, tutesti hapa. Testi mitambo kidogo hapa. Sasa tunahitaji andiko kutoka kwenye Biblia. Tutapata wapi huku? Tuangalie hapa. Huku tuongeze kidogo, tuongeze hapa, nipunguze kidogo. Oh, andiko hili hapa. Tutatumia andiko hili hapa. Nasema hivi: furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo wangu aliyepotea. Rudia tena, furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo wangu aliyepotea. Hili neno linatoka katika Luka 15 mstari wa 6. Sasa tuendelee na kupiga nyimbo. Hii leo tutapiga ngoma hapa. Kwa hiyo ngoja tuanze sasa. Sasa tunaenda kuimba, tujaribu. Furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo aliyepotea. Twende tena, twende. Furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo aliyepotea. We furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo aliyepotea. We furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo aliyepotea. We furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo aliye. Nyimbo ilikuwa nzuri kweli kweli. Kwa heri.
Nimefurahi kuwa wako, nipate kuwa nawe Yesu. Nimefurahi kuwa wako, nipate kuwa nawe Yesu. Yesu wewe ni rafiki yangu bora, wewe ni rafiki yangu Yesu. Yesu wewe ni rafiki yangu bora, haunikatishi tamaa Yesu.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wamama imba,
Cheza cheza,
wababa imba,
hey hey,
wadada imba,
cheza cheza,
wakaka imba,
hey hey. Nataka nione mikono juu. Cheza cheza, nataka nisikie miguu chini. Hey hey, nataka nione mikono juu. Cheza cheza, nataka nisikie sauti za shangwe. Hey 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 hey.
Angalia, angalia, nimepata hivi vitu hapa, vitafaa kutumia.
Habari!
Huyu ni mgeni wetu, anaitwa Almarie.
Hapana, ni R Marie. Mikono R Marie. Unaweza kunipa mkono wako nikakusalimia? Ndiyo. Vizuri, vizuri. Je, umeleta vitu nilivyokuambia ulete?
Ndiyo, hivi hapa.
Ndiyo, umeleta pamba. Ni vizuri, ni vizuri. Oh, jaza, jaza, jaza. Hivi. Mikono yangu tulia.
Na kuna kipande cha boksi pia hapa.
Mikono yangu inahangaika kweli.
Ndiyo, hii ni kawaida unapokuwa na furaha.
Vizuri, ni box la toilet paper. Ndiyo, una gundi?
Ndiyo, ninayo hii hapa.
Unaweza kunisaidia kugundisha hizi pamba kwenye ganda hili?
Ndiyo, naweza.
Unaweza kunifungulia?
Ndiyo, naweza kukusaidia.
Ndiyo, ndiyo. Sasa tunaweza kuweka gundi hapa. Nafikiri tunaweza kumtengeneza kondoo.
Sawa.
Tunaweza kufanya hivyo.
Ni wazo zuri sana.
Ndiyo, nadhani unaendana na ujumbe wa leo. Kwa sababu najua unaofahamu ujumbe wa leo. Unaufahamu kabisa najua.
Ndiyo, ni kuhusu kondoo aliyepotea.
Ndiyo, tutaweka gundi hapa. Unaweza kupaka gundi pia.
Oh, tunaweza kupaka gundi kwa wakati mmoja.
Ndiyo, tunamzungumzia kondoo aliyepotea. Ndiyo, kondoo aliyepotea. Yule kondoo aliyepotea.
Je, umewahi kupoteza kitu?
Hapana, hapana.
Umewahi kupoteza kitu chochote na ulijisikiaje kilipopotea?
Unamaanisha alishindwa kwenye mchezo? Hapana, gundi.
Ah,
Ndiyo, sielewi chochote. Angalia sasa, amekuwa kondoo mzuri.
ni vizuri sana. Angalia hapa, leo nimepoteza pete yangu. Imepotea pete yangu. Imepotea. Sijui nitafanya nini jamani.
Ah, wakati huo huo kondoo akapotea. Hivi kuna mtu mwingine amempoteza kondoo wake? Aha, ni vizuri, tumemtengeneza kondoo mwingine huyu hapa. Lakini inahitaji kujua kuhusu hiyo pete yako.
Nilipoteza wakati nikifanya kazi nyumbani.
Ah, ndiyo, ndiyo.
Naweza kuangalia pale.
Ah?
Sasa ni wakati wa Mia.
Hujambo, jina langu ni Mia. Unaweza kubuni nini tunaongelea leo? Ni mnyama gani? Tuna mee. Hapana, hapana, sio nguruwe. Ni mnyama gani ukifikiria? Mee. Ndiyo, ni kondoo. Napenda kondoo, ni wazuri sana. Wana manyoya mazuri, wanapendeza. Sehemu ninapoishi kulikuwa na mkulima, alikuwa na kondoo. Watoto wangu waliwapenda kwa sababu walipenda kuangalia kondoo. Kwa sababu kondoo ni wazuri, wana manyoya mengi, wanavutia kuangalia. Kwa sababu kila siku jioni walikuwa wanatoka nje, wanakaa wanawaangalia. Kwenye Biblia kuna hadithi ya mwanampotevu na ni ya Yesu. Alisema, aliongelea kuhusu mchungaji ambaye alikuwa na kondoo 100. Unaweza kuhesabu hadi 100? Ndiyo, ni nyingi. Ilikuwa hivi, nilipokuwa mdogo nilienda sokoni na kaka na dada zangu na mama yangu pia. Ni mimi nilipotea. Alafu nilisikia sauti ya watu wakiniita. Ilikuwa vizuri sana kama mchungaji angewaambia kila mtu, unaweza kunisaidia kumtafuta kondoo wangu? Lakini haikuwa hivyo. Mchungaji alienda peke yake na kumtafuta kondoo aliyopotea. Wakati mwingine ni rahisi kupotea, hasa katika mawazo. Ni rahisi kujichanganya katika mawazo. Wakati mwingine nakuwa na kichwa kama cha kondoo. Ni ngumu kusikiliza watu wanasemaje. Wakati mwingine siendani na rafiki zangu. Unapaswa kuwa jinsi unavyopaswa kuwa. Na kwenye mawazo yangu nachanganyikiwa, nakasirika na kuhisi huzuni.
Kwa nini wasipate maandazi makubwa? Nilipokuwa mdogo mara nyingi nilikuwa kwenye hasira. Siku moja nilihisi hasira sana, nilienda kujificha nyuma ya rafiki zangu, kuona kama kuna mtu atajua kuwa nimepotea. Niliondoka zangu, nilitaka wanikose na wanimisi mimi. Yalikuwa ni mawazo ya kipumbavu. Yalinipata, yakasababisha niende huku na huko. Na kuanzia hapo nikakutana na Yesu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana naye. Kwenye Biblia inasema, mchungaji mwema nilipopotea katika mawazo, lakini Yesu alikutana na mimi. Na anaweza kukutana na wewe na sisi sote. Yesu ni mchungaji mwema kwenye hii hadithi, ambaye aliacha kondoo 99 kumtafuta kondoo wa 100. Sio kwa kusema, ah, unahitaji kubadilika, unahitaji kurudi katika mstari. Hapana, kwa sababu anapenda kutufariji ili turudi tena. Anaenda mbali kumtafuta kila mmoja. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapopotea, Mungu anahuzunika na kutaka sisi turudi na kufanya yale anayotaka sisi tufanye. Ni vizuri kumwamini Mungu na kuweka tumaini letu kwa Mungu, kwa sababu tunapokuwa karibu na Yesu mbinguni malaika hufurahi pia. Yesu ni mzuri sana na ni mwaminifu kwetu sote. Kamwe hawezi kutuacha. Mfano mzuri ni hivi: Mungu hutuwazia mawazo mazuri, na kama mtu akipotea anaona na kutaka kukutana na wewe, ni kama mzazi wangu. Hawezi kuniacha soko kuu. Ni kama Mungu anavyotumisi tunapokuwa tumepotea, kwa sababu sisi ni watoto wake. Wote tunategemeana. Tunahitaji kwenda kanisani. Kule kuna kondoo wengi. Ni kama rafiki yangu mmoja alinifundisha jinsi ya kuomba, kuimba na kuabudu. Lakini wakati mwingine tunapotea, alafu tuna makanisa ambayo marafiki zetu wa Kristo wanaabudu huko. Kimzuri ili tuwe kama Mungu anavyotaka tuwe. Kwa sababu tunapokusanyika watatu kati yetu Mungu yupo. Fikiria na kupenda wewe na atafanya chochote kwa ajili yako. Utambua upendo wake. Anabisha moyoni mwako, ni wewe kukubali ndio. Kwake anakutafuta wewe kwa njia ile ambayo alimtafuta yule kondoo aliyepotea. Na kazi yako ni kusema ndio. Kama ni ndio, kamwe hautojutia.
Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu. Pende Mungu kwa moyo wako wote, pende Mungu kwa roho yako
Habari, kwa majina yangu naitwa Caleb na mimi ni mtoto mwandishi wa habari. Siku ya leo ningependa kuuliza wanafunzi wenzangu maswali. Twende unifuate. Habari,
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Shedrack.
Ningependa kukuuliza swali.
Hakuna shida.
Je, ushawahi kupotea?
Ndio.
Na ni katika mazingira gani?
Ni katika mazingira ya ndoto.
Na ungependa kutuelezea ilikuwaje kuwaje?
Nilikuwa nimelala, kisha nikaota kwamba niko sehemu fulani, yani mbali na nyumbani. Kulikuwa kuna, yani hamna mtu yoyote. Ndio, nikashtuka, nikaanza kuomba.
Habari, kwa majina yako unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Idrisa K.
Ningependa kukuuliza swali.
Karibu.
Je, ushawahi kupotea?
Yes, ndio, nimewahi kupotea.
Na ulipotea katika mazingira gani?
Ndio, nilipotea katika mazingira ya kutatanisha kidogo. Nilikuwa natembea kuelekea mahali fulani, palikuwa kuna sherehe. Sasa wakati wa kutembea, nikaenda kuchanganya njia. Nikabidi nisimame kukosa mwelekeo ninakoelekea. Ila baadaye kidogo nikamwomba Mungu na baadaye nikakumbuka njia ni ipi ya kupita na kuelekea nilikokuwa naenda, pia nikafika salama. Asante.
Habari, kwa majina yako unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Shalom Masurali Nko.
Ningependa kukuuliza swali.
Karibu.
Je, ushawahi kupotea?
Ndio.
Na ungeweza kutuelezea kidogo au kwa ufupi jinsi ulivyopotea na jinsi yale mazingira ulivyokuwa?
Sawa. Siku moja nilikuwepo kwenye chumba cha mtihani, nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kufanya mtihani wangu. Sasa ilivyofika ule muda tunaopewa makaratasi kwa kufanya mtihani, nilivyopewa karatasi alafu nilikuwepo najitahidi kukumbuka kile nilichofundishwa, nilikuwepo sikumbuki kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwepo sana niko kwenye wakati mgumu, alafu nilikuwepo najihisi vibaya sana.
Na baada ya hapo ukachukua hatua zipi?
Kwanza nilifunga macho, nikamuomba Mungu ili anisaidie niweze kukumbuka vile nilivyofundishwa.
Na baada ya kumuomba Mungu nini kikatokea?
Nikafanya mtihani wangu mwenyewe, nikajitahidi hivyo hivyo. Siku mwalimu anakuja kutupa mtihani, nilikuwa nimefanya vizuri.
Basi sawa.
Nzuri.
Kwa majina yako,
Kwa majina yangu naitwa Belinda Douglas.
ningependa kukuuliza swali.
Ndiyo, karibu.
Je, ushawahi kupotea?
Ndiyo, nilishawahi.
Na wakati umepotea ulikuwa katika hali gani?
Nakumbuka siku moja nilikuwa na marafiki zangu, tulikuwa tunaenda sehemu, lakini ghafla tukawa tumepotea njia na wote hatukuweza kukumbuka njia. Basi hivyo tukapata wasiwasi, lakini tukakumbuka kuwa kuna Mungu, tukamuomba akatusaidia, tukakumbuka na tukaendelea na safari yetu.
Sawa, asante.
Asante.
Yangu imepotea. Ndiyo, naona nimepoteza, naitafuta sana. Haipo kila mahali, nimeitafuta. Haipo chini ya zulia, siioni. Naangalia kweli, najisikia kama yule mwanamke kwenye Biblia alikuwa na vitu 10 na vilikuwa na umuhimu sana kwake, kwa sababu yule alipoteza moja alifanya hivi kama mimi. Alihangaika kila sehemu, alitafuta mpaka alipopata. Hamna hata hapa. Nimekosa pete yangu. Mnisamee leo, siku yangu haikuwa nzuri, ni mbaya. Ina maana kubwa sana kwangu. Mnisamee tu. Umeona pete yangu wapi? Umesema iko wapi? Kweli? Nimeiona juu ya kiboko. Nimesema huyu mwingine, huyu hapa mweusi. Angalia hapa, angalia. Yuko sahihi sana, kiboko ni yule alichukua pete yangu. Ilikuwa puani.
Pete yangu, mmenisaidia kuipata pete yangu. Ni muhimu sana. Asanteni sana. Oh, nimefurahi sana kuipata. Angalia, nimeipata. Hey, labda nifanye hivi. Kuna yule mwanamke niliyemuongelea alipata sarafu yake. Aliwaalika marafiki zake wote wakasherehekea kwa pamoja nao. Ndiyo, inafurahisha sana, nahisi nifanye sherehe. Nimewaalika watu wote wa Sunday School Play kama Hosbon Mole, Sexy Mia na Alexander. Inafurahisha sana. Leo tunazungumzia umuhimu kuhusu yule kondoo aliyepotea. Ilikuwa hivi, yule mchungaji aliyempata kondoo wake alifurahi sana, na Biblia inasema mbinguni husherehekea kila mara mtu anapochagua kuwa rafiki wa Mungu, kwa sababu huwa anahisi furaha kwake yeye na yule aliyechagua kuwa rafiki yake husherehekea na hufanya sherehe kubwa mbinguni. Nitachukua boksi letu la vifaa vya maombi na ninahitaji kusogeza vitu hapa, sijui wala kufanya usafi kidogo. Inafurahisha sana. Ngoja tuone. Nitasogeza hivi hapa, na hivi ni kama hapa boksi langu la vifaa, na ndani ya hili boksi kuna vifaa vingi sana. Ngoja tuone. Leo tuna moyo mkubwa hapa na watu ni hivi vipisi vilivyounda huu moyo. Fikiri, huu ni moyo wa Mungu na kila kipisi ni mtu. Hivyo una kipisi chako hapa. Labda kipisi hichi ni wewe, na kuwa ndani ya moyo wa Mungu hamna mtu anaweza kukuondoa. Labda hutaki kuwa rafiki wa Mungu, na kama kuna mtu wa aina hiyo, kuwa sehemu iliyo wazi katika moyo wa Mungu, na Mungu humuondoa. Na leo tutaombea watu ambao hawamfahamu Mungu, halafu tutakuwa na moyo mkubwa hapa, na kila mmoja anaweza kupata stika, na anaweza kuwa na stika mkononi mwake, anaweza kuomba au kumfikiria mtu ambaye hamfahamu Mungu, ambaye hajamjua Mungu pia. Unaweza kuomba, Mungu namuombea rafiki yangu akufahamu wewe, alafu unaweka kipisi kimoja cha moyo hapa. Alafu kila mmoja ataomba na kuweka stika kwenye moyo huu wake. Asante kwa leo, asante kwa kuwa na mimi hapa. Mmoja atapata nafasi katika moyo wa Mungu. Na pia asanteni sana kwa kuangalia Sunday School Play. Asante kwa kunisaidia kutafuta pete yangu leo. Asante sana kwa kuwa na mimi rafiki yenu Birigita. Kwa heri.